Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ile kutokana na tukio ambalo limetokea hapa muda sio mrefu la wizi. Sisi kama waandishi wa habari na wote kwa ujumla, tuko na BABUTALE hapa. BABUTALE tuko naye hapa, tutazungumza naye, tutaweza kusema.
Oya, twendeni hapo.
BABUTALE, yeah.
Twendeni huku. Twendeni huku.
BABUTALE, nini kimetokea mpaka imetokea tukio la wizi sasa?
Niambie. Ah, sifahamu. Mimi ndio nimefika na nyinyi hapa au mjaona? Ila wananchi wanasema kwamba wale vijana wametoka Dar es Salaam. Sisi huko hatuna wezi unajua eh. Wale vijana wametoka zao Dar es Salaam huko, wamesikia hapa kuna WAUKAE Festival, wamekuja kujaribu maisha yao kuiba.
Unahisi hili tukio linatokea mara kwa mara au ni kwa siku ya leo tu?
Hapana. Leo vitu vingi vitatokea, hiyo kufuatilia gazeti tu.
Na tayari umeshapigia simu polisi?
Ya, nishapigia simu polisi, wanakuja kuwachukua.
Okay.
Niambie bosi. Shwari. Poa kabisa.
Ina maana hawa sasa mliowakamata wezi mnachukua hatua gani kuwafikisha mahali pa?
Ah, si ndo wapo pale mikononi mwa usalama, baada ya hapo wanapelekwa polisi.
Okay.
Hilo.
Bwana, mwana HAS_BILLION, tukiwa katika kijiji hichi cha Kiroka, kuna tukio la wizi ambalo limetokea muda sio mrefu hapa. Tumeweza kuona kwamba kuna wezi ambao wamekamatwa, wameletwa kwenye ofisi ya kijiji hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa, niko poa.
Ukiwa kama mwanakijiji wa kijiji hiki hapa na mwananchi katika kata hii hapa ya Kiroka, ili matukio haya ya wizi huwa yanatokea wakati mwingine au wakati huu tu kwa kuwa kuna tukio hili hapa la tamasha leo ambalo linatokea hapa kwenu?
Matukio ya wizi huwa yanakuwepo mengi, lakini kwa aina ya tukio la leo hii ni kwa sababu tu ya show. Kwa sababu hao jamaa inasemekana wamefika mjini, wamekodi bajaji walete hadi hapa kwenye show, lakini baada ya kufika hapa hao jamaa wakaruka kwenye bajaji wakakimbia. Akabakia yule mmoja naye alitaka kimbia, lakini kwa bahati mbaya akadondoka. Kwa hiyo tukamkamata, ndo akataja wenzao walipokimbilia wapi, watu wakaenda wakakamata, tukawaleta hapa. Wizi upo, lakini wizi wa staili hii ni leo tu kwa sababu ya show.
Ina maana ulikuwa umejipanga kabisa kuja kwa ajili ya hii show, kuja kuiba, si ndio?
Hawa wamejipanga na matukio kama haya yanafanyika mengi, na siku kama leo wezi wapo staili nyingi. Kwa hiyo cha msingi wana kijiji na watu wengine tuwe makini tu kwa staili hizi za wizi.
Sasa wewe kama mwanakijiji na wananchi wengine mnadhibiti vipi huu wizi sasa ambao unajitokeza mara kwa mara?
Tunaudhibiti kwa tufanyika leo, kwa sababu leo pia ni ushirikiano na kijiji mpaka wezi wao wanakamata, sababu sisi walipokimbilia tuliwaona na tulienda tukawakamata. Kwa hiyo tungekuwa tuna ushirikiano na maana tusingewapata. Lakini tulishikamana vijana tukaenda kwa wingi kule walipojificha na tukawakamata tukawaleta hapa.
Na hawa wezi nataka kujua ni wakazi wa hapa hapa au wanatoka sehemu nyingine?
Hapana, kwa maelezo ya wezi, mmoja wanasema ni mkazi wa Moro, lakini wengine ni wakazi wa Dar es Salaam maeneo ya Kongowe. Kwa maelezo ya wenyewe wezi.
Kwa ina maana hao wengine wametoka Dar es Salaam kuja huku kwa ajili ya hii tukio la kuiba tu.
Ni kweli kabisa wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya tukio la kuiba.
Nimeona wamefika hapa katika ofisi ya kijiji. Na maana wakishatoka hapa kuna hatua gani zingine wanapelekwa? Labda wanachukuliwa hatua zaidi au ndo wanawachia kwa sababu ni wananchi wapo?
Hapana, kwa kuachia kirahisi na kwa haiwezekani, kwa sababu na hapo unapalilia wizi na kwa ukomeshi wizi. Cha msingi mwenye wake ipo ndani kwenye kikao, baada ya hapo na hizi taratibu zingine za kisheria zitafanyika. Naam.
Kwa unahisi labda tunaweza tukadhibiti huu wizi kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki mpaka kuelekea kwenye show?
Kwa hivyo naweza tukadhibiti, kwa sababu pia hata mtu mwingine alipanga kama aje aibe, afu kasikia wizi wengine wamekamatwa, watu wanakijiji wameshirikiana kuwakamata. Kuna mara mwezi mwingine pia ni atajipanga, atasema da, kumbe hapa watu wamejipanga vizuri, kwa hiyo tukio la wizi halitafanyika. Kwa hiyo hata mwezi mwingine atatia akili, na pia inawezekana pia zoezi lake akalisitisha la kuiba.
Kwa hiyo unahisi hili ndio itakuwa tukio la mwisho kutokea kwa siku ya leo, ama tukio lingine ambayo itatokea la wezi?
Mimi naamini halitatokea. Naamini hivyo halitatokea, kwa sababu sisi wenyewe kwanza show imefanyika mbunge wetu, kuona sisi pia kama vijana tulikaa tulijipanga, jamani tukio tunakuja kufanyika hapa. WAUKAE Festival inafanyika kwenye kijiji chetu cha Kiroka. Kwa hiyo kama sisi vijana hatuonyesha ushirikiano kwa vibaka na wezi, na mara sisi pia tutakuwa tutaingia kwenye hilo janga. Kwa hiyo tuone show ifanyike vizuri, na mbunge pia aseme kweli vijana wangu wa Kiroka wamejipanga, tumeshajipanga, ipo timu maalum ikishikana na mwenyekiti wa kijiji kwamba tupo tayari na kuna vijana hapo doria. Kwa kitachofanyika chochote cha wizi mwingine, huyo mwizi ajipange, atakamatwa pia.
Okay, asante. Tuko na mkazi mwingine hapa wa kijiji cha Kiroka, tuko naye hapa. Bwana mwaza, mambo vipi?
Safi, poa, mambo vipi?
Poa kabisa. Unakuita nani?
Mimi naitwa Dr. Chikulemile, mtaalamu wa mitishamba.
Chikulemile. Bwana Dr. Chikulemile, mtaalamu mitishamba, hili tukio la wizi lililotokea mida hii hapa sasa hivi ni tukio la mwendelezo ambao linatokea mara kwa mara au ni kwa sababu ya leo tu kwa sababu kuna issue?
Ili tukio hapa lishai kutokea tukio ambao kama siku tatu za nyuma huyu ndugu yangu kashaibiwa pikipiki hapa. Kwa hiyo sio leo tu. Umeona? Kwa hiyo leo hii baada ya mkusanyiko wa kuja Platinum Diamond ndo ambao mkusanyiko huu ambao uliojitokeza hapa watu kutoka Dar es Salaam kuja kufanya matukio ambao ya wizi.
Umeona? Kwa hiyo hili tukio ambalo lilikuwa limejitokeza hapa, sisi wenyewe wananchi tuna hasira, tulikuwa tuna mind kweli hawa watu kuwamaliza tu hata huko walikokuwa wamekamatwa. Ila bahati nzuri au mbaya, mimi kama mimi mzee wa kumaliza nilikuwa sipo.
Kwa hiyo nahisi labda mnachukua hatua gani labda mkishakamata kama hivi na wapeleka wapi na nini, kwa sababu kuja kuharibu show kama hivi na imeandaliwa na mbunge wenu hapa inakuwa sio vizuri saa nyingine.
Kwa leo kwa sababu tumetumia hekima ya BABUTALE, kwa sababu BABUTALE ni mzee wetu, ni kijana wetu ambaye wa huku huku, ambao mzaliwa wa huku, ndio maana hii habari tukaamua kwamba tuiachie ili sisi shughuli yetu iende vizuri. Tukiamua kwa malizawa shughuli hata hii hapa BABUTALE kidogo itakuwa na mitihani. Kwa hiyo sisi hawawezi, lazima itumike sheria ya serikali, adhabu ya serikali ipatikane ili mradi sisi shughuli yetu iende vizuri, na sisi hapa tupo tunashukuru ili shughuli iendelee vizuri kwa haya yote tunataka kufanyika.
Walinzi wa hapa na kamati nzima labda ya masungusungu na nini wanajitahidi, wanafanya jitihada gani za kuzuia uwizi ambao unajitokeza mara kwa mara?
Mimi nafikiri hilo swala lilikuwa ni kiongozi ambao kwamba tuseme BABUTALE na uongozi ambao uliokuwepo hapa, itakiwa kwamba uchukue tahadhari kwa kutengeneza muungano kuwa sungusungu. Kwanza cha kwanza tujue kabisa sungusungu, yani au askari ni sisi wenyewe ambao kujilinda. Umeona? Wewe lazima umwangalie kwamba mtu gani anafanya tukio ambacho iko ndo kikubwa, kwamba unapomuona kwamba mtu anafanya tukio ambao sio zuri, kwa hiyo mojawapo hata kama ni wewe mwenyewe ndo utakuwa askari.
Hawa wezi mmewakamata wangapi na walikuwa wamefanya tukio gani hivi karibuni mpaka mmechukua hatua wakakamata?
Hawawezi kwa leo hii ambao wametoka Dar es Salaam wenyewe kwamba wanaelezea pale wametoka Mbezi, lakini pale wako wawili. Umeona? Wakakodi bajaji kutoka mjini kuja hapa Kiloka. Lakini kitendo cha kuja hapa Kiloka baada ya kufika wakawa anaruka mmoja baada mmoja, alafu akaanza kutaka kumvamia yeye yule muhusika ambaye mwenye bajaji kwamba kumchukulia simu yake, lakini bahati nzuri amemtight mmoja. Umeona? Amemtight mmoja kwa sababu alikuwa ni watatu. Kwa hiyo yule mmoja baada ya kumtaiti yule ndo akaja kutaja wezie, bwana wenzangu fulani fulani na fulani fulani na fulani. Kwa hiyo ndo maana tukatumia sungusungu sisi ambao sisi kama jamii kwenda kuwakamata huko, akapatikana huko kuwakamata huko, kuna vijana wameenda kuwakamata wakaleta hadi hapa ofisini. Lakini mimi nilikuwa sipo, lakini ningekuwa nipo huko ningewaambia tu hawa jamani, kwanza hebu tuwatulize huku huku kwa muda.
Ina maana hawa jamaa walikuwa wamejificha maeneo gani tena baada ya kukimbia hawa wawili?
Yaani hawa wawili wakatoka hapa barabarani wakakimbilia huko mtoni huko. Umeona, walipokimbilia kule mtoni wakawa na simu. Kwa hiyo ile simu huku huyu kwa sababu akataja namba za wale jamaa, kwa hiyo kilichokuwa kinatendeka kwamba yale mawasiliano yalijua, yani wao walijua wanaongea na yule rafiki yao. Kwa hiyo ndio maana kwenda kuwa tight kule mpaka kuwapata wote.
Ile ni kutokana na tukio ambalo limetokea hapa muda sio mrefu la wizi. Sisi kama waandishi wa habari na wote kwa ujumla, tuko na BABUTALE hapa. BABUTALE tuko naye hapa, tutazungumza naye, tutaweza kusema.
Oya, twendeni hapo.
BABUTALE, yeah.
Twendeni huku. Twendeni huku.
BABUTALE, nini kimetokea mpaka imetokea tukio la wizi sasa?
Niambie. Ah, sifahamu. Mimi mbona nimefika na nyinyi hapa au mjaona? Ila wananchi wanasema kwamba wale vijana wametoka Dar es Salaam. Sisi hapo hatuna wezi unajua eh. Wale vijana wametoka zao Dar es Salaam huko, wamesikia hapa kuna WAUKAE Festival, wamekuja kujaribu maisha yao kuiba.
Unahisi hili tukio linatokea mara kwa mara au ni kwa siku ya leo tu?
Hapana. Leo vitu vingi vitatokea, hiyo kufuatilia gazeti tu.
Na tayari umeshapigia simu polisi?
Ya, nishapigia simu polisi, wanakuja kuwachukua.
Okay.
Niambie bosi. Shwari.
Fresh, niambie.
Poa kabisa.
Fresh.
Ina maana hawa sasa mliowakamata wezi mnachukua hatua gani kuwafikisha mahali?
Ah, si ndo wapo pale mikononi mwa usalama, baada ya hapo wanapelekwa polisi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.